Shukurani popote ulipo, mpigie Mungu wa mwanzilishi makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutakwenda kuanza kumtukuza Mungu pole pole, mwabudu Mungu, tuweze kumkaribisha uwepo wake ama kuukaribisha uwepo wake siku ya leo kanisani hapa, ili aweze kutusaidia, ili aweze kuenenda nasi kwa kila jambo. Basi karibu sana kwa nyumba ya Bwana. Ndiyo Mungu wa mwanzilishi ni mwaminifu na ni mwema. Haleluya. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Calvary. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Calvary. Tunasema Yesu atuongoze popote katika shughuli zetu, atuongozaye ni yeye katika kila jambo. Basi mtegemee yeye, ndiye kiongozi. Oh, haleluya. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Calvary. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa. Mieli nitaongozwa siku kucha, Yesu rafiki, ninakumbuka wewe utaongozwa siku kucha, Yesu rafiki, ninakumbuka mimi nitaongozwa siku kucha, yeah. Ninakumbuka hey. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Calvary. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa mimi nitaongozwa siku kucha, Yesu rafiki, ninakumbuka wewe utaongozwa siku kucha, yeah. Ninakumbuka sote tutaongozwa Pale msalabani kwa ajili yangu na wewe. Kilichokuwa kinatafutwa ni wokovu. Hata kama wokovu haujafika kwako, amini utafika tu. Uwe na imani. Mungu ni mwaminifu. Nitaendelea mbele pamoja naye milele, pendo lake hiari, Bwana Yesu wa Calvary. Nitaendelea mbele pamoja naye milele yote, pendo lake hiari, Bwana Yesu waka. Mimi nitaongozwa siku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
ninakumbuka wewe utaongozwa siku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka. Music. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, mlitimizwa Calvary. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa. Wewe utaongozwa siku kucha,
Usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
Yesu rafiki, ninakumbuka mimi nitaongozwa siku kucha,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
yeah. Ninakumbuka sote tutaongozwa siku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
hey, ninakumbuka sisi tutaongozwa usiku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
ninakumbuka wewe utaongozwa usiku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
ninakumbuka nami nitaongozwa Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
ninakumbuka sote tutaongozwa siku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka
ninakumbuka Kuregesha shukurani kwa Mungu aliyekuleta, amekulinda. Hakuna kitu umelipa kwake, ni rehema na fadhili zake. Pigie Bwana Yesu kelele za furaha. Hey. Huku kusikiliza mziki wa Yesu, kwenda kwa uzuri pole pole. Mungu wetu anatukuzwa na sifa. Hey. Sote tutaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka wewe utaongozwa usiku kucha.
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka. Hey! Mziki wa polepole unamtukuza Mungu. Tunakumbuka mahali tumetolewa. Hata wewe kufika hapo si nguvu zako. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Calvary. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Calvary. La kutosha neno lake, ushikwe na mkono wake, penzi yake hey, yalitimizwa. Wewe utaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka mimi nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka sote tutaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
hey, ninakumbuka sote tutaongozwa
Nitaongozwa na Bwana
siku kucha.
usiku kucha na mchana.
Hey, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri,
hey, hey, ninakumbuka.
ninakumbuka Kalvari.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shukurani.
Nina neno imani.
I have the word faith.
Na ukiona wewe ni shaka na hofu, mbona hujisikii uko salama?
And when you see it's doubt and fear, you don't feel yourself.
Je, huyu Mwokozi uko karibu naye?
The Savior, are you close to him?
Na kama uko karibu naye, kilichomfanya uwe mbali naye ni nini?
And if you are not close to him, what made you be far from him?
Ni dhambi gani umetenda hata imemfanya Bwana awe mbali na wewe?
Which sin have you committed? It has made the Lord to be far from you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio unaona mtawala hatoki nje mpaka ahakikishe aambiwe usalama umeimarika.
That's why you see the ruler comes out when he's told the security is safe.
Sasa twende.
Now let's go.
Yeye hana hofu, haangalii huku na huku.
He doesn't have any fear. He doesn't look any side.
Amen.
Amen.
Maana usalama umeimarika, anatembea bila wasiwasi,
Because the security is stable. He is walking without any worry.
anaamini jeshi lake liko,
He believes in the army around him.
kila kitengo cha usalama kiko hapa.
Every security department is here.
Na wewe mwenye wasiwasi na hofu, shida imekuja,
And you with worries and fear when problems come, you don't feel you're safe.
hujisikii uko salama. Haya, rudi nyuma polepole.
Now go back slowly.
Hujisikii Bwana aliye usalama wako na Mwokozi haiko karibu na wewe.
You don't feel the Lord, who is your safety and your Savior, is not close to you.
Kwa nini?
Why?
Una uchungu na nani?
You are bitter to who?
Una vita na nani?
Whom are you fighting?
Maana penye makelele na vita na manunguniko, Yesu akae hapo, anakaa kando.
Because where there's clamor and murmuring, Jesus doesn't stay. He stays far.
Haleluya, hakai hapo.
Hallelujah. He doesn't abide there.
Ndio mimi hata Bwana aje kuniokoa.
That's why for the Lord to come and save me,
Disemba hiyo ya 2001 hiyo, mtumishi wa Mungu Mchungaji Musaidi alihubiri, alihubiri mpaka nikasikia moyoni mwangu kumeingia amani.
December 2001, the servant of God, the shepherd of the Lord, preached. He really preached till I felt in my heart peace has come in.
Na hiyo ndio ilikuwa silaha ya Mungu. Sasa
And that was the secret of God.
kule kuona mimi sipendelewi, sijui sina amani, watu wananitetesha huku.
Feeling I'm not favored. I don't know, I don't have peace. People violate me here.
Nikasikia kwa mahubiri yake ya Disemba hiyo ya 2001, nikasikia moyo wangu umepata amani.
I felt through the preaching that December 2001, I felt my heart has got peace.
Sina neno na mtu.
I have nothing against anyone.
Niko na shida gani? Ni dhambi zangu.
Whichever problem I have is caused by my sins.
Ile mbona, kwa nini, imekuweje, imetoka.
Why and questions, how did it happen, has gone away.
Nikajisikia nina amani.
I felt I have peace.
Lakini vita hivyo vingekuja
But would the war come
na moyo wangu ni ule wa nyuma uliojaa mbona, kwa nini vita,
and my heart stained, full of questions and battles,
nisingekuweko.
okay, I could not be here.
Kwa hakika nisingekuweko.
I could not be here, surely.
Lakini Bwana akajua vita hivi vinakuja kuharibu na bila silaha ni amani na watu wote.
But the Lord knew these battles come, and without a weapon, it is peace to all.
Bwana anafanya kazi penye moyo safi, kwenye amani na watu wote, si kwenye vita na manunguniko na malaumu na uchungu
The Lord works where there's an upright heart, where peace is with all people, not where battles, bitterness, and murmuring is, and despise, not esteeming other people better.
na dharau na kutohesabu wengine bora. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hapo hafanyi kazi.
God doesn't work there.
Hata ukasemaje, anafanya kazi penye amani, panapohesabu wengine bora, penye kusamehe, penye kuachilia.
Whatever you say, He works where peace is, where people esteem each other better, where people forgive and pardon.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndipo Bwana anafanya kazi.
That is where the Lord will do the work.
Amani na watu wote.
Peace with all.